Ya, mimi Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi Universities Abroad. Ni kweli naishi Dar es Salaam, lakini ni mmoja wa wanambeya wanaoishi Dar es Salaam ambao tumesafiri njia nzima kuja kuungana na wenzetu wa Mbeya kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Dr. Tulia kwa ujio wake wa kuja hapa Mbeya. Swala ni kwamba sio swala la kuwa Dr. Tulia au spika, lakini tunambeba Tulia kwa jinsi tukijua historia yake, alikotoka, mafanikio yake ambayo ni icon sio tu wa Mbeya lakini Tanzania. Kwa ana inspire watu, ana inspire vijana, ana inspire watu wazima kwamba if you work hard unaweza ukaachieve. Lakini pia ni appreciation kwa serikali yetu kwamba tuna mama ambaye ni president na hapa sasa tuna muhimili mwingine wa kina mama. Dunia ya leo wanataka check and balance. Kwa tunajivunia Tanzania kwamba tunapiga hatua ambapo hata hizi jenda wengine walidhani zinakuwa underrated kuwa nyuma. Sisi ni mfano katika serikali yetu ya awamu ya sita. Ndicho kilichonileta Mbeya maalum kabisa kwa ajili ya jambo letu la siku ya Jumamosi. Wito wangu ni kuwaambia wanambeya, kuwaambia mikoa jirani, kanda, watu wote ambao wanaweza kusikia na kuona na kusafiri kuja hapa, njooni tuungane pamoja, kwa sababu umoja wetu huu ndio unatufanya solidarity kubwa ya kuweza kujadili maendeleo ya Mbeya. Maendeleo ya Mbeya yanaenda kwenye kanda, yanaenda kwenye nchi nzima. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wengi, hata walioko Dar es Salaam ambao wako njiani, wako njia panda kuja au kutokuja, nafikiri ni wakati mzuri. Mbeya ya leo ni Mbeya kijani na Mbeya itajengwa na wanambeya. Kwa hiyo njoo tuweke Mbeya yetu kwa pamoja kwa kuwa na umoja wetu na mshikamano. Mbali na kwamba Tulia ni mbunge wa Mbeya, Tulia ni mpenzi wa Mbeya, Tulia ni mzawa wa Mbeya na Tulia ni mwanasheria, anajua na ni msomi. Kwa hiyo na amekuwa sasa kwenye chombo maalum ambacho kina maamuzi, anajua ile check and balance. Kwa furaha yetu sisi ni kwamba tumepata mtu ambaye ame experience kwamba aume wapi, apulize wapi, lakini wapi asipindishe, kwa sababu amebobea katika sheria na ni kiongozi katika ngazi ya juu. Kwa hiyo tunajua Mbeya sio tu kwamba itaenda kupata haki yake kama mikoa mingine, lakini pia atatuongoza akijua kwamba kila kifai hiki kinafaa, umoja gani unafaa. Na zaidi ya yote tumemwona anavyoshiriki kwenye elimu, tumemwona anavyoshiriki kwenye mambo ya afya, tumemwona anavyojumuisha watu katika NGOs zote kwamba unganeni ili jambo letu liwe kubwa. Kwa tunaamini hata yale vilio vingi ambavyo tulikuwa tunalia barabara na nini, sio kwamba Tulia tunahitaji atoe hela zake mfukoni, hapana. Lakini Tulia amekuwa anatoa mawazo jinsi gani ya kupata vyanzo vya pesa, kodi kwa ujumla. Kwa hiyo ile ndio tunaopenda sisi kama kiongozi wetu wa dira. Anapotupa kuongoza na kutoa dira wapi tunaweza tukapata nini, hicho ndio jukumu letu. Anapokuwepo kwa sababu anapendwa na watu wengi wanamfuata, hapo ndio tunapojadili jambo letu, kwa sababu mtu mmoja mmoja kama hamjaungana ni shida. Kwa sisi tunachofurahia na kuja yote safari hapa ni kwa sababu yeye ni kiungo kizuri cha jamii, na tunajua kwa kupitia yeye tutaungana wengi tuijadili Mbeya, na tunaamini kwa uongozi ulivyodhabiti, tuna kiongozi mkuu wa mkoa ambaye ni bora kabisa, ni kijana, bahati yetu tulionayo. Tuna viongozi wa kurugenzi, tuna viongozi vijana wakuu wa wilaya na maendeleo mazima. Kwa tunaamini kwa kujumuika na viongozi hata wabunge wetu wa viti maalum ni vijana ambao tunajua watakuwa sasa wanasimama kauli moja, na kamwe hatutamwangusha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuwaamini, na sisi tumewaamini ili kwa pamoja tufike mbali zaidi.